Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, leo insha Allah tunaingia katika hadithi ya 21 katika 40 an-Nawawi. Darasa letu la leo tupo katika hadithi ya 22, sio 21, samahani, hadithi ya 22. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-hadith ath-thani wal-20 an Abi Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala ara'aita idha sallaita al-maktubati, ara'aita idha sallaitu al-maktubati wa sumtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa harramtu al-harama wa lam azid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna? Qala na'am. Rawahu Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullah, wa ma'na harramtu al-harama ijtanabtuhu. Qala an-Nawawi rahimahullah, wa ma'na ahlaltu al-halala fa'altuhu mu'taqidan hillahu. Sahaba anayesimulia hadithi hii naye ni sahaba ambaye tunahitaji tumjue maisha yake angalau kwa ufupi. Sahaba huyu anaitwa Jabir ibn Abdullah Al-Khazraji As-Sulami Abu Abdullah, ndio sahaba huyo anatusimulia hadithi yetu ya 22 katika 40 an-Nawawi. Aslama qabla al-hijra, sahaba huyu alisilim kabla ya mtume hajahamia Madina. Wa hadhara ma'a abihi bai'ata al-Aqaba wa huwa saghir, alishiriki katika bai'a, kumchukulia mtume kiapo cha utii kwa ajili ya Allah akiwa na baba yake, lakini alikuwa bado mdogo. Wa kana mujahidan, Jabir huyu alikuwa ni mpambanaji wa jihad. Fa fi sahihi Muslim, hadithi katika sahihi Muslim, Jabir anasema hivi: ghazautu ma'a rasulillah, nimepigana vita pamoja na mtume wa Allah, 19 ghazwa, vita 19, walam ashhad badran wala uhudan, sikushiriki vita ya Badri wala vita ya Uhud. Kwa nini? Anasema manaani abi, baba alinizuia nisiende kushiriki hiyo vita. Falamma kutila abi, baba alipouawa vita ya Uhudi, lam atakhallaf an rasulillah, sikubakia nyuma tena katika mapambano mtume aliyoendesha, fi ghazwati qat, katika vita yote. Wa kana min arruwati almukthirin, alikuwa katika masahaba ambao waliopokea hadithi nyingi katika wale masahaba sita. Faqad rawa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea kutoka kwa mtume hadithi 1540. Tufia bil Madina, Jabir amefia Madina akiwa katika mwaka wa 74 Hijiria. Amefia Madina mwaka wa 74 Hijiria, radhiyallahu anhu. Sasa hapa Jabir anasema Anna rajulan, hakika kuna mtu mmoja, saala nabiya, alimuuliza Mtume. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamuuliza, akasema araaita, unasemaje ya Rasulallah? Araaita, hivi, idha sallaitu lmaktubat, anamuuliza Mtume bwana, je, nikiswali swala tano tu, alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghribi na isha, nikaswali swala tano tu, au siku ya Ijumaa ile nikaswali Ijumaa. Araaita, unasemaje Mtume hivi, idha sallaitu lmaktubat, kwa mfano nikiswali swala tano tu, sikuswali swala kablia wala baadia, wasumtu Ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhani tu, sikufunga Alhamisi wala Jumatatu wala siku ya Arafa wala siku ya Ashura, wa ahlaltu lhalala, na kila ambacho ni halali nikakihalalisha nikasema ni halali, wa haramtu lharama, na kila kitu ambacho ni haram nikakiharamisha sikukifanya, walam azid ala dhalika shay'a, sikuzidisha katika ibada hizo chochote, yani sikufanya ibada zaidi ya hiyo. Akamuuliza Mtume, aadkhulu ljanna, kwa ibada hii niliyofanya hivi nitaingia peponi? Qala, Mtume akamwambia naam, utaingia peponi. Hadithi amepokea Imam Muslim, ni hadithi ya 15. Sasa Imamu Nawawi akasema wa maana haramtu lharama, maana yake nimeharamisha haram, ijtanabtuhu, yani nikijiepusha na haramu. Wa maana ahlaltu lhalala, nikihalalisha halali, maanahu faaltuhu, nimeifanya hiyo halali, mu'taqidan, hali ya kuamini, hillahu, halali wake. Sasa Sheikh Uthaymeen anatupa faida kuichambua hadithi, anasema yaqulu Jabir, Jabir hapa anatuambia inna rajulan, hakika mtu mmoja, saala nabiya, alimuuliza Mtume. Sheikh Uthaymeen yeye kama yeye akasema wa hadha rajul, huyu mtu ambaye anaelezwa na Jabir alimuuliza Mtume, la nahtaju limaarifati aini, hatuhitaji kumjua yeye kama yeye, lianna almaqsuda, kwa sababu kinachotakiwa hapa alqadhiya allati waqat, ni jambo ambalo lilitokea, tukio lililotokea. Wala nahtaju ila tabi fi lbahthi anhu, wala hatuhitaji kujichosha kumtafuta huyu mtu. Alimuuliza Mtume, nani huyu? Mrefu mfupi, mnene mwembamba? Allahumma labda la an yakuna ta'yinuhu almaqsud alqadhiya, au illa an yakuna ta'yinuhu, labda iwe huko kumtaja kwamba ni fulani, almaqsud alqadhiya allati labda tunakusudia kumtaja, mimma yakhtalifu bihi alhukmu fala budda min at-ta'yin, kwamba labda inabidi tumtafute ili tuweze, yani tumjue ni nani, ili tuweze kujua kwamba kuna hukumu ambayo itahitaji kubadilika hapo. Sheikh Uthaymeen akasema wa qawluhu, maneno yake alipomwambia Mtume araaita, bimaana, maana yake ni kwamba akhbirni, niambie, idha sallaitu almaktubati wa hiya khamsu salawati, kwa mfano nimeswali swala tano walaila, na Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala imefaradhishwa kwa waumini hali ya kuwa ni ibada inaswaliwa kwa muda maalum, kwa nyakati zake maalum. Wa ghairu lkhams la yajibu, na swala zisizokuwa tano, zisizokuwa hizi swala tano si lazima, illa lisababin, isipokuwa kwa sababu yaktadhihi, itakayopelekea kuziswali. Wa hadha yu'rafu bitaammul, haya yanajulikana kwa mazingatio. Alimwambia Mtume yubana, idha sallaitu lmaktubat, nikisali sala tano, wahunna khamsu salawatu fi lyaumi wa laila, ni sala tano usiku na mchana, ni sala tano kwa siku. Inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta. Alafu akasema wasumtu ramadhana, na nikafunga Ramadhan, ay shahru lmaruf, nikafunga katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ni maarufu kwa Waislamu dunia nzima. Sasa Sheikh Uthaymeen akaingia kama vile ipo darasani kwa wanafunzi wa mutawassit au thanawi, akasema asiyamu fi lugha, neno siyamu katika lugha, al-imsaku an ayi shay, Ni kujizuilia na kitu chochote, kitu chochote. Wa fi shar'i, kilugha siyam ni kujizuia kitu chochote. Kwa mfano, mimi ninajizuia kwamba kwa muda wa mwezi mzima sintoshika kalamu, ina maana kilugha ile ni siyam. Lakini kisheria ni nini? Huwa al-imsaku anil muftirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Wa fi shar'i huwa al-imsaku, yani funga katika sheria ni kujizuia kutokana na vinavyofunguza, kutokana na vinavyofunguza, min tului alfajr, tangu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, taabudan, hali ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya saum kisheria. Sasa hapa wa qauluna taabudan lillah, Sheikh Uthaymeen anasema hapa tuposema taabudan lillah maana yake ni nini? Kharaja bihi ma law amsaka anil muftirati hamiyatan li nafsihi. Amesema taabudan lillah hapa inatoka kwa mfano mtu akijizuia na vinavyofunguza, lakini kwa hasira, sitaki kula chochote kile, sitaki. Ni kweli amejizuia, lakini sio taabudan lillah, amejizuia yeye kama yeye. Au tatabuban, ama mtu amejizuia kula kwa sababu ya tiba. Sawa, chakula fulani ameambiwa asile ili afya yake ikae vizuri. Fa inna dhalika laysa bisiyamin shar'i, hiyo sio funga ya kisheria. Walihadha, kwa sababu hiyo, la budda min taqyidi at-ta'arif ash-shar'iyya bit-ta'abbud, lazima iwe imewekwa hizi taarifu za kisheria kwa maana ya ta'abbud. Ndio maana akamwambia Mtume, wa ahlaltu alhalala, na nikawa nimehalalisha halali, nikahalalisha halali. Itakuwaje ya Rasulullah nikifanya hivyo? Faaltu alhalala, nikawa nimefanya halali, mu'taqidan hilla. Hadha maana qawlihi ahlaltu, lianna ahla shay laha maanayan, lianna uhillu shay lahu maanayan. Almaana alawwal alitiqadu annahu halal, ni kuamini kwamba ni halal. Almaana athani alamalu bihi, ni kuifanyia kazi. Akasema yule bwana, waharamtu alharama, na nikaharamisha haramu, ay ijtanabtu alharama mu'taqidan tahrimahu, yani nikajiepusha na haramu hali ya kuamini kwamba ni haramu. Walakin an-Nawawi, Sheikh Uthaymeen akasema hivi. Sasa msikilize Sheikh Uthaymeen anasema walakin an-Nawawi rahimahullah, Sheikh Uthaymeen akasema walakin an-Nawawi rahimahullah baada an saqa alhaditha, baada ya kuitaja hii hadithi, lam yuqayyid alharama bikaunihi mu'taqidan tahrimahu, hakuitaja haramu kwamba yenyewe kama yenyewe ni kwamba ni kuamini uharamu wake, lianna ijtinaba alharam khairun, kwa sababu kujiepusha na haram ni kheri. Wa in lam ya'taqid annahu haramun, hata kama hakuamini kwamba ni haram, kule kujiepusha tu ni haram. Lakin idha i'taqada annahu haram, lakini atakapoamini kwamba kuacha haram ni yani kuacha haram ndio inavyotakiwa, tarakahu lilharam ibada, tarkuhu lilibada haram, liannahu tarkahu la itiqada annahu haram. Kwa ina maana atakuwa kuacha kwake itakuwa kwa sababu yeye ameamini kwamba ni haram, kwa itakuwa kuacha kwake ni haram, yani kuacha kwake kile kitendo ambacho ameamini kwamba ni haram ni ibada, kwa sababu ameacha kile kukifanya kile kitu kwa kuamini kwamba ni jambo la haramu aliloliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mithalu dhalika, Sheikh Uthaymeen anatoa mfano, subhanallah, sikiliza mifano. Rajulun ijtanaba shurba al-khamr, mtu ambaye amejiepusha kunywa pombe, lakin la ala annahu haram, ameacha kunywa pombe sio kwa sababu anaamini pombe ni haram, lianna nafsahu la tatibu bi nafsi yake imvutii, fahadha la ithma alayhi, huyu hana dhambi. Lakinahu idha tarakahu mu'taqidan tahrima, lakini mtu anapoacha kunywa pombe kwa kuamini kwamba pombe ni haram, wa anna tarkahu lillahi, na hakika kuacha kwake kwa ajili ya Allah, sara muthaban ala hadha, atalipwa katika hili. Yule bwana alimuuliza Aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Yani aadkhulu aljanna. Waljanna, Sheikh Uthaymeen akasema hiya janna, pepo ni nini? Darun naim, ni nyumba yenye starehe nzuri, allati, ambayo aaddaha Allahu taala lilmuttaqin, pepo hiyo amewaandalia Allah wacha Mungu. Fiha, katika hiyo pepo, ma, kuna neema ambazo, kuna starehe ambazo, kuna raha ambazo, la aina raat, jicho halijapata kuona, wala udhunu samiat, wala sikio halijawahi kupata habari hizo, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita hisia katika moyo wa mtu. Waljannatu fiha, Sheikh Uthaymeen akasema na pepo ndani yake fakiha, kuna matunda, wanakhil, mitende, warumman, mikomamanga, wafiha, na katika pepo lahmun, kuna nyama za aina mbalimbali, wamaun, kuna maji matamu, wafiha, katika pepo labanun, kuna maziwa ya salam, wa asalun, na asali. Kwa ina maana nitaingia peponi kweli kwenda kupata hizo neema. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema al-ismu mutabiqun li asma'i ma fi dunya, haya vitu vya peponi hivyo majina yao yanafanana na vyakula hivi hivi vya peponi, walakina alhaqiqa, lakini ukweli wa hivyo vitu mukhalifa laha ghayat, vina tofauti sana sana sana. Kwa mfano unasikia kuna mitende, hiyo mitende, hizo tende za peponi tofauti tofauti sana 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 sana. Unasikia peponi kuna nyama, hiyo nyama ya salam tofauti kabisa kabisa. Kuna maji, hayo maji yetu hapa duniani hivi sasa mengine yana expire kwamba itatumika mpaka 2000 na ngapi, lakini peponi maji ya peponi hakuna ku expire. Haya, wafia, katika hiyo pepo kuna laban, kuna maziwa, kuna asal, kuna asali. Haya, katika hadithi al-Qudsi Sheikh Uthaymeen akaileta hapa akasema, katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima min hadithi Abi Huraira. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema nimewaandalia waja wangu wema neema ambazo, starehe ambazo, raha ambazo, vyakula ambavyo, nyumba ambazo, wanawake ambao la ainun ra'at, jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita kwenye moyo wa mtu. Qala, yule bwana alimwambia Mtume, naam, ndiyo. Wa naam harfu jawab liithbati almas'ul anhu, wal maana naam tadkhulu aljanna, ndiyo utaingia peponi. Madha yustafadu min hadha alhadith? Ma yustanbatu min hadha alhadith? Mafundisho gani tunapata katika hadithi hii? Awalan, hirsu sahaba ala sual, masahaba walikuwa wakipenda sana kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda kusoma kila wakati, tofauti mimi na wewe, hatuna muda wa kukaa na mashekhe kuwauliza au kwenda kusoma. Fundisho la pili, bayanu ghayati sahaba, yani inaonyeshwa malengo ya masahaba. Wa anna ghayata shay'i indahum, lengo kubwa kwa masahaba dukhulul janna, ilikuwa ni kuingia peponi. La kathrat al-amwali, sio kwa sababu mtu awe na mali nyingi, wala kathrat al-banin, labda awe na watoto wengi wa kiume. Wala tarafuha fi dunya, masahaba hawakuwa na lengo la starehe starehe duniani. Walihadha, kwa sababu hiyo, lamma qada ahadu sahabati linnabii hajatan qala lahu nabii, baada ya kuwa lamma qada ahadu sahabati linnabii hajatan, mmoja masahaba alipomaliza shida yake kwa Mtume alimwambia hivi, isal madha turid, omba unataka nini? Qala asalu murafaqataka fil janna. Mtume alimwambia yule sahaba, hauna kitu kingine? Yule sahaba akamwambia, bwana ya Rasulullah, mimi naomba niwe na wewe bega kwa bega peponi, utakapokuwepo pepo hiyo, na mimi nakuomba ya Rasulullah niwe pamoja na wewe. Qala, Mtume akamwambia, awa ghaira dhalika, huna kingine unachoomba zaidi ya hicho? Qala, akamwambia huwa dhaka, hivyo hivyo nataka hiyo hiyo. Qala, Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unataka ukae na mimi peponi, pepo nitakayokuwa mimi Mtume, bas Naomba nipe ushirikiano wako wa kuwa unasali sana, unasujudu sana. Hadithi hii rawahu Muslim, hadithi ya 489, anaisimulia Rabia ibn Ka'bi al-Aslami. Maana yake ni kwamba bikathrati sala, yani usali sana sala za sunna, swali kwa wingi sana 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 sana, sala za sunna uziswali kwa wingi sana sana. Fahadha ar-rajul lam yas'al nuqudan. Sheikh Uthaymeen anasema huyu bwana hakuomba hela wala mawashi, wala hakuomba wanyama, wala kusura, wala hakuomba majumba, wala harthan, wala hakuomba mashamba, bal saala aljannata, aliomba pepo. Mimma yadullu ala kamali ghayatihim, inaonyesha masahaba namna malengo yao yalivyokuwa yametimia. Lengo lao wao ilikuwa ni pepo. Mimi na wewe nini? Mimi na wewe tunaomba magari, nyumba. Na mtu mwingine anasema Mungu nijalie kila siku nile chips na mayai, samaki, nyama, ubwabwa kila siku. Masahaba hawakuwa hivyo. Acha wewe, mimi mwenyewe shekhe, unaniona nasoma hii hadithi, naomba Mungu nijalie niwe na nyumba, sawa, nijaliwe na gari, nijaliwe nini. Yani unaomba kitu, hakuna anayetosheka. Hakuna anayetosheka, hakuna, hakuna kabisa kutosheka, hakuna kitu kama hicho. Wewe unadhani yule mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kisa hiki ambacho tukisome hapa. Kuna mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anataka yeye alime peponi. Kuna hadithi moja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi sahihi, hebu tuisome hii hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi anasimulia Abu Huraira, qala qala Rasulullah, Mtume anasema inna rajulan min ahli aljanna. Sikiliza vizuri msikilizaji wa Kishki TV, muangalie mwanadamu huyu. Inna rajulan min ahli aljanna, kuna mtu mmoja katika watu wa peponi, istadhana rabbahu fi zar'i, alimuomba Mola wake alime. Yani kishaingia peponi anakwenda kula bata, raha tupu peponi. Lakini kule kule mwanadamu huyo akajitokeza akamwambia Mungu, wewe mimi nina shida. Shida gani? Akamwambia nataka nilime peponi. Mungu akamwambia alasta fima shita, si nimeshakuruhusu mwanadamu, umeingia wewe peponi, kula unachotaka, tembea uwapo, hufi. Kwanza hufi, hugui, huzeeki, hukosi neema yoyote, mifuko yako imejaa ni neema. Si nimekwambia ule unachotaka peponi? Qala, mwana anasema bala, ni kweli, walakin, lakini uhibbu an azra, napenda nilime. Huyo mwanadamu, mwangalie mwanadamu huyo. Mtume anasema fabadhara, yule bwana akapanda mbegu peponi. Fabadara tarfa nabatuhu wastiwauhu wastihsaduhu, ikatokea ile mimea yake kuwa mikubwa sana. Fakana amthala aljibal, ile mimea ikaota mle mle peponi, mle mle katika maghorofa yake, chumbani kwake, ikawa kama milima pori. Sasa yuko porini. Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu, dunaka ya ibna Adam, mwanadamu inatosha, mwanadamu inatosha. Fa innaka la yushbi'uka shay'un, mwanadamu wewe ushibishwi na kitu, mwanadamu ushibishwi na kitu. Rawahu al-Bukhari, hadithi ipo katika Sahih Bukhari, hadithi 7519, ipo katika kitabu al-Muzara, babu qiraa al-ard bidhahabi wal-fidda. Huyo ni mwanadamu anaomba alime peponi. Sasa ndipo pale unamuona mwanadamu anaweza kwa mfano kanzu kama hizi mtu anazo 7, akipita kwenye duka la kanzu anataka na atachukua kanzu 2. Unamkuta mwanamke ana kama madera kama 7, 8, 9, 10, ana maabaya sijui mangapi, lakini anaongeza mengine. Unamkuta mtu ana gari 1, 2, 3, lakini bado kuna gari akiiona tu imepita kwenye mtandao anaanza kuisearch 2000 na ngapi, wasifu wake, ananunua, hela anayo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Sio huyo mwanadamu, hata mimi shekhe na maindi sawa, hata mimi shekhe. Ndipo pale unaona kuna baadhi ya watu anaambiwa bana, basi muda wako wa kutawala kulingana na katiba umekwisha. Anafanya chini juu, anabadilisha katiba kupitia upambe wake, anaopigisha kampeni ili apite yeye, atawale yeye. Jamani, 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 dunia ina mwisho hiyo, madaraka yana mwisho hayo. Sasa huyu bwana ni kwamba alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amjalie kuwa katika watu wa peponi. Sasa haya, fundisho la tatu, Sheikh Uthaymeen anasema anna al-insana idha iktasara ala salati al-maktuba fala lauma alayhi, mtu anapokuwa amefanya taksiri, yani akawa hashughuliki na sala za faradhi, huyu hana lawama. Wala yuhram min dukhuli aljanna, huyu hatoharamishiwa kuingia peponi. Kwa sababu gani? Liqauli mtu anasema araaita idha sallaitu, ila maana mtu ambaye idha iktasara ala salati almaktuba faqat, yani mtu akawa yeye anasali sala za nguzo tu, hana kablia wala baadia wala sala ya sunna yoyote, yani adhuhuri akiswali akimaliza kaondoka, alasiri akimaliza kaondoka, kaswali swala za faradhi tu, ataingia peponi. Fa in qala qail, hata kama atasema qala al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad amewahi kusema, Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, Imam Ahmad ambaye amepata kusema rahimahullah, fi man taraka al-witra, Ahmad ibn Hanbal anasema mtu ambaye Muislamu anayeacha kuswali witri huwa rajulu su, huyo ni mtu muovu, la yambaghi an tuqbala lahu shahada, haitakiwi ushahidi wake ukubalike. Huu ni msimamo wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema mtu ambaye anaacha, Muislamu ambaye hataki kuswali swala ya witri usiku, huyo ni rajulu su, hata akileta ushahidi tusimkubali. Faljawab, Sheikh Uthaymeen anasema kaunuhu rajulu su la yamna'u min dukhuli aljanna, pamoja na kuwa ni hivyo sio sababu ya kumkataza asiingie peponi. Fahuwa rajulun su taraka alwitra, ni mtu mbaya kwa sababu kaacha witri. Wa aqalluhu rak'a, uchache wa witri rakaa moja, mimma yadullu ala annahu, inaonyesha kwamba huyu amepuuza. Wala yubali wala hajali idha lam yutlab minhu rak'atun kathira bal rak'atun wahida yakfiha au takfiha. Tamam. Hapa tunapata mafundisho kwamba, kwa mfano, fundisho lingine, kwa mfano mtu anaulizwa swali, anna aljawaba binam i'adatan lissual, mtu anapojibu ndiyo ni kurejea swali aliloulizwa. Lianna qaula, yule bwana alimuuliza Mtume, adkhulu aljanna, utaingia peponi? Qala, Mtume akamwambia naam, yani tadkhulu aljanna, utaingia peponi. Walihadha, kwa ajili hiyo, lau suila arrajul, kwa mfano ameulizwa mtu, faqila lahu, akaulizwa hivi, atalakta mraataka, ebwana, umemwacha mkeo, umempa talaka mkeo? Qala, akasema naam, ndiyo. Fa innaha tutalliqa, yule mwanamke kishapewa talaka. Lianna qawlahu, kwa sababu maneno aliposema naam, ndiyo, talaktuha. Yani kwa mfano, ndugu zangu, tuwe makini sana, utani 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 utani. Kwa nyinyi ambao hamjaoa mnalala na boxer, yasikupeni tabu. Ebana, vipi wewe una mke? Sina mke. Huna mke? Ndio. Umempa talaka? Ndio. Yani utani tu, umeshampa talaka. Sikiliza vizuri Sheikh Uthaymeen katika fundisho la saba, anna aljawaba binam, kwamba hakika kujibu ndiyo utakapoulizwa swali, kwa sababu yule bwana alimuuliza Mtume, aadkhulul janna, je, nikifanya hivi nitaingia peponi? Mtume alimjibu ndiyo, yani utaingia peponi. Sheikh Uthaymeen akasema walihadha, kwa maana hii sasa, lau suila rajulu, atakapoulizwa mtu mwenye ndoa, mwanamume mwenye ndoa, faqila lahu, akaambiwa hivi, atalakta mraataka, je, umempa talaka mkeo? Qala, akajibu naam, nimempa. Fa innaha, hakika yule mkewe, tutalliqa, kishapewa talaka. Lesh, kwa nini? Lianna qaulahu, kwa sababu majibu yake yule mume alipoulizwa, je, umemwacha mkeo? Alipojibu naam, ndiyo, ai talaktuha, nimemwacha. Allahu akbar, Allahu akbar! Mtihani mkubwa huu mtihani. Hebu tujiangalie katika maskani zetu, katika vijiwe vyetu, utani huu tuuache. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema, walau aujaba alwaliyu aqda nikah, kama atalazimisha walii kufungisha ndoa, waqala lirajul, akamwambia mwanamume, zawajtuka ibnati, nimekuozesha mwanangu, Nimekuozesha mwanangu wa kike. Na ni kweli yule bwana na mtoto wa kike, nimekuozesha mwanangu wa kike. Faqulna lahu, tukamwambia yule bwana aliyeozeshwa, akabilta, je, umekubali kumuoa? Qala, yule bwana akasema naam, nimekubali. Fa innahu yakfi fil qabul, inatosha. Kwa leo tuishie hapa katika hadithi hii ya 22. Ina masala hatari sana, ina masala hatari sana. Insha Allah tutakapokuja kwenye kipindi cha 33 nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akitupa umri na afya njema, nitaianza hii hadithi ya 22, maanake ni pahala tata sana, pana utani mwingi sana huwa tunaufanya. Kwa leo tuishie hapa, na insha Allah nitaianza kwa sababu kuna masala ambayo ni mazito sana, lazima tufundishane, tutahadharishane. Kwa hapa panatosha. Nimwombe Mwenyezi Mungu anifutie madhambi yangu. Hii kazi ninayoifanya aiweke katika mizani ya mamangu mzazi ambaye amefariki sikumuona nikiwa mdogo, na aiweke katika mizani ya babangu mzazi ambaye amefariki nimemuona, na aiweke katika mizani ya mama zangu wakubwa wadogo, bibi yangu. Allah awaondolee adhabu za kaburi, awaweke pahala pazuri pema katika starehe, aiweke katika mizani ya mashekhe wangu, walimu wangu, mwalimu wangu wa alifu Sheikh Yusuf Ntoranya rahimahullah, walimu wangu vipenzi Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi, Sheikh Ishaq Abul Khair ambaye amefia Johannesburg mwaka juzi 2020, mwaka jana. Muombe Mwenyezi Mungu aiweke katika mizani ya mema hawa, na Mwenyezi Mungu na mimi anijalie katika waja wema, anifutie madhambi yangu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.